Hatimaye Mahakama Kuu imemwachia huru aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro, Lengai Ole Sabaya na wenzake wawili baada ya kubaini kuwa kulikuwa na mapungufu katika mwenendo mzima wa kesi pamoja na kutofautiana kwa mashahidi. Sabaya na wenzake walikata rufaa kupinga hukumu ya kifungo cha miaka 30 jela kwa kosa la unyang'anyi wa kutumia silaha iliyotolewa na mahakama ya hakimu mkazi Arusha. Mbali na Sabaya, wengine ni Sylvester Nyegu na Daniel Wambura. Hata hivyo, Sabaya ataendelea kukaa mahabusu kutokana na kukabiliwa na kesi ya uhujumu uchumi. Sabaya ameweka historia kwani kesi yake imekuwa ya kwanza kwa kiongozi wa umma nchini Tanzania kuhukumiwa tangu Rais Samia Suluhu Hassan aingie madarakani mwezi Machi mwaka jana 2021.